Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali anaitwa Chuma cha Chuma. Nadhani nikisema Chuma cha Chuma kwa watu wale wa connection, nadhani watakuwa wameshaelewa kwamba tunamzungumzia yule jamaa ambaye alivujisha connection au zilivuja video za connection, yani video za mambo fulani vya faragha ambazo zinamhusisha yeye akiwa na wadada wawili maarufu tu hapa Tanzania katika game ya muziki huu hapa wa Bongo Flava. Namzungumzia GIGY Money pamoja na Amber Lulu. Umeona? Sasa huyu jamaa, hizi connections zilivuja kwa Mange nadhani kama sikosei, na zikasambaa huko, watu wanazo wameziona, na hii issue bwana ikawa ni moja kati ya story ambayo ilitrend sana kama wiki moja au wiki moja na nusu iliyopita. Lakini this time around ni kwamba huyu Chuma sasa kwa mara ya kwanza ameamua kuizungumzia au kuiaddress hiyo situation. Lakini hii imetokana na kwamba GIGY Money mwenyewe pia amepata ubalozi wa kampuni fulani hivi, na katika huo ubalozi ambao ameupata Gigi amelizungumzia hilo swala, maana aliulizwa swali, je, bwana ulipitia wakati mgumu kiasi gani kipindi kile ambavyo connection zako zilipokuwa zimevuja? Na Gigi pia alijibu, nitakusikilizisha baadaye, lakini kabla ya hatujafika huko, nataka pia vile vile umsikilize Chuma ambacho amekisema, ambaye yeye ndo yule jamaa ambaye alionekana katika zile connection akiwa yuko na hawa dada wote wawili katika nyakati tofauti tofauti, Gigi pamoja na Amber Lulu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So Chuma yeye sio Mtanzania, ni Burundi kama sikosei, lakini hapa mwenyewe ataelezea vyote, ataelezea kila kitu nadhani. Nataka umsikilize alafu tuendelee, tumsikilize pia vile vile Gigi aeleze jinsi gani ambavyo zile nyakati zilikuwa zimemface vipi na alipitia wakati mgumu kiasi gani kipindi connection imevuja.
Kwanza na wasalimu wa Tanzania wote, wa Burundi na dunia nzima na wengine ambao wako hapa Marekani ya. Kwanza nataka niombe radhi watu ambao wameona kuna clip fulani hivi imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikinionyesha mimi na GIGY Money ambayo tulikuwa kwenye faragha. Ni kitu ambacho kwenye jamii hakikufurahisha na ndio maana nikasema kwanza naomba radhi, ila japokuwa naomba radhi, nilitaka niseme, yani leo hii nimeamua tena nizungumzie. Kwa sababu gani? Kuna watu nakuta wananifuata DM, kuna ambao wananipa pole kwa sababu mwenyewe si nimedhalilika, na kuna wengine wananilaumu kwa sababu hawajui ukweli, wanafikiri labda kama mimi ndio nitakuwa nimevujisha au nini. Sasa kitu ambacho nilitaka niseme kabla ya kuongea, wanasema Waingereza, don't judge a book by its cover. Maana yake huwezi ukajua kilichomo ndani ya kitabu kabla hujafungua kwa ndani. Kwa sababu kabla hiyo video haijasambaa, nina imani GIGY Money alipoteza simu, aliibiwa simu, alafu akawa na posti kwenye Instagram yake, akawa analialia anasema simu yake imeibiwa, imeibiwa, na sio muda mrefu, kama kabla ya mwezi mmoja.
Yeah, nadhani watu wengi sana nadhani hapa kitu ambacho jamaa anatamani alikuwa anataka kukifanya ni kwamba kama vile kuclear jina lake kwamba yeye siye mtu ambaye amezivujisha zile video. Umeona? Maana watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba moja kwa moja atakuwa huyu jamaa amezivujisha ili apate umaarufu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unaelewa kwamba hivi vitu sometimes huwaga vinakujaga na consequences, lakini sometimes vinakujaga na positive. Yani kila kitu kina two sides, yani kila kitu ambacho unakutana nacho kina upande wa negative na upande wa positive. Kwa hiyo kuna mazonge ambayo utakutana nayo, lakini pia vile vile kuna vitu fulani vile utakutana navyo ambavyo vinaweza vikakufavor wewe mwenyewe. Umeona? Kama unakumbuka vizuri hata ile video ya Kim Kardashian, nadhani unakumbuka, na Ray J, ni moja kati ya vitu ambavyo viliboost career ya Kim Kardashian ambayo mpaka leo hatujui kwamba career yake ni nini. Lakini still she's making money and everything is good. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea pia kwa upande wa jamaa. Jamaa alikuwa anataka kusema kwamba zile video zilivyovuja haimaanishi kwamba zilivuja yeye ndo amezivujisha, bali ni kwamba simu ya GIGY Money ilipotea. Hivyo basi kupotea kwa simu ya GIGY Money ndio kumesababisha hizi video kuvuja. Hebu tuendelee kumsikiliza.
Kwanza na wasalimu
Yeah, so hicho of course alikuwa amemaliza. So hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa Chuma amekisema. Umeona? Lakini pia vile vile hiyo ni kwa upande wake, jamaa alikuwa anataka kuclear upande wake, kuclear his name, lakini kwa upande wa GIGY Money naye pia bwana amezungumzia upande wake yeye baada ya haya yote kutokea. Yeye Gigi hajaelezea kwamba video zimevuja vuja vipi, Lakini basically ni kwamba ameeleza jinsi gani ambavyo yeye alikope na ile situation ya kuvuja kwa zile video. So hapa kuna page imeandika kwamba mwanamuziki GIGY Money amefunguka juu ya video ambazo zilivuja huko mitandaoni. So Gigy ameelezea kwamba sekeseke lile yeye lilimtinga kiasi gani.
Kuniteki chochote, haikuniteki chochote. Depression, tunakunywa mipombe, unaamka unamwomba Mungu, ukikaa unasema unalala.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho Gigy mwenyewe amesema kwamba ile haikumgharimu sana, japokuwa tu ni kwamba ilimletea stress, lakini ndio hivyo, anakunywa pombe, analala, anaamka, anashangaa na nini, maana mambo kila siku yalikuwa yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi ambavyo yeye alivyocope na ile situation. Of course baada tu zile video kusambaa, nakumbuka ndo Harmonize naye pia alikuwa amerudi, tukamuona Gigy katika party ya Harmonize akiwa na have fun kama vile hakuna chochote kilichotokea. Baada ya siku kama mbili tatu tukamuona tena yuko katika venue nyingine ana have fun, mambo mengine akaendelea, akapotezea hiyo issue, japokuwa siku ya kwanza tu ilivyovuja alipaniki sana, akaingia Instagram, akaingia Insta Live, akaanza kumzungumzia Mange, akaanza kuwazungumzia watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanamshutumu na vitu vingine kama hivyo. So Gigy mwenyewe ameelezea hivyo, na kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, mbona sasa japokuwa unadai kwamba zile video hazijakuathiri chochote, mbona umekuwa mkali? Hebu tueleze vizuri. Wakasema bwana yule hakuwa yeye. Kuna watu wengine wamekuja kuandika hivyo, umeona bwana. So hiyo ni kuhusiana na jambo ambalo Gigy ameelezea.
Haikuniteki chochote, haikuniteki chochote. Depression, tunakunywa mipombe, unaamka unamwomba Mungu, ukikaa unasema unalala, unaamka unaangalia roja, vipi uko nje? Fresh tu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea na Gigy mwenyewe ndo ameelezea hivyo. Na of course kuna comment hapa. Kwa mfano kwa mtu mwingine anasema bwana dada, kwa hii confidence lazima tukuchague uwe dada mkuu, ututangulize mbele. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anazungumzia issue ya confidence ambayo GIGY Money yuko nayo kuhusu hizi video baada ya kusambaa huko mitandaoni. Lakini kuna mtu mwingine anasema, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana dai, bwana anacheka ila nafsi yake inaumia kweli kweli kwa hiki kitu ambacho kimetokea. Sema haikuwa siku mbili, zilikuwa ni kama siku tatu hivi, aliteseka sana huyu mtu. Sasa of course, yeah, hii issue ilivyotokea ni kwamba kweli kabisa ilimuathiri kwa namna moja au nyingine, na alikuwa anaonekana kabisa kwamba hakuwa yuko sawa. Lakini at the end of the day ni kwamba akacope na hiyo situation and then mambo mengine akaendelea, akawa amesha move on. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana unanenepa sasa hivi Gigy, mashallah, naona yote yaliyopita umeshasahau, sasa hivi unapata madili na maisha yanaendelea. Yeah, of course naona yeah, Gigy sasa hivi ameshasahau na mambo mengine yanaendelea, na hata anaweza hata kuizungumzia hiyo situation the way ilivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na kipi cha kusema kuhusiana na hii scenario yote. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.